Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Anko bwana, sasa hivi watu wanaogopa kupeana mikono, ila kwa kitu ambacho wewe umekifanya inabidi mimi nikupe mkono.
Hamna tabu, tupeane tu mikono ndugu yangu, asante.
Hongera. Mimi si hatuwezi, sio kiuchawi, sio kiserikali wala sio kipesa.
Au unanyosha mkono ili unionyeshe.
Hongera sana bro. Anko, mara nyingi tumekuwa tukiona mambo ya kitrend na sisi tunapita nayo kwa namna yoyote ile. Tunapoona jambo kwamba nipe mkono tushindane na nini na nini na nini, na sisi huwaga tunapita nayo kwa namna yetu ambavyo tunafanya. Sasa wewe lakini mpenzi wa muziki,
Mpenzi wa muziki, mpenzi wa muziki. Naam.
kinachoendelea kwenye muziki lakini sisi tunakiona.
Vingi naviona.
Hivi unahisi kwa nini haya makundi yanakuwepo?
Haya makundi. Makundi wakati mwingine yanakuwepo kama makundi kwa sababu yalikuwepo kipindi kina TMK, sio kama makundi yale. Kina nani, Daz Nundaz Family, kina ya Moto Bendi, sio makundi yale. Yale yanakuwepo kwa sababu ya kuunda nguvu, kila mtu atumie nguvu zake na kipaji chake ili malengo yao yatimie, jambo liende. Naam, na mara nyingi sana makundi baadaye yanakuja kusambaratika kwa sababu ya hela. Ya, ndio hivyo.
Hivyo tu.
Hivyo tu mambo upande wa pesa pesa ndio kidogo inakuwa mtihani.
Hivi una experience na kusaini mikataba?
Hapana, experience hiyo sina.
Hatujawahi kusaini mkataba simu yote.
Nimesaini mikataba si kama hizi kazi hata jua kali nimesaini. Nimesaini.
Kuna baadhi ya wasanii wanalalamika bwana kwamba anapokuwa na boss na nini, boss anachukua 60%, anachukua 40%, inakuwaje hau na nini. Experience yako ndogo kuhusu mikataba, si sawa hiyo?
Hapana. Kitu chochote. Wanasema mkataba wowote hata kwenye ndoa. Unasema Uislamu umeruhusu wake wanne. Lakini kabla hujamuoa mwanamke akasema bwana mimi unioe, lakini mimi sitaki uniolee mke mwenza mpaka tunaingia kaburini. Umeelewa?
Makubaliano
Makubaliano yale kabla hujakubali ile ndoa unaruhusiwa. Unaona? Ina maana utakapooa tena mke wa pili, yule akiomba talaka hapati dhambi kwamba kwa nini umeomba talaka. Kwa mbona makubaliano yetu mimi asiwe mke mwingine lakini kaoa. Kwa hiyo hiyo nayo kwa wanawake nayo faida, unaweza kusema bwana mimi sawa nioe lakini sitaki mke wa pili. Mke baadaye anaweza kusema nakuoa Mungu sinataka, unaenda kinyume na Mungu. Sasa mbona umeenda kinyume na mkataba wangu, nipe talaka niamshe. Umeona, na yeye hatopata dhambi kutokana na talaka ile. Kwa hiyo sasa kama katika mkataba umeambiwa unatakiwa uchukue asilimia 80 ngapi? Asilimia uchukue asilimia 60 kwa 40, yani labda 60 iende kwa bosi, 40 yako.
60 kwa 40 kwa boss.
Sawa? Kama umekubali. Hiyo haina tatizo nafikiri.
Kwa Harmonize alikuwa hakuna sababu yote ya kulalamika.
Mimi simtaji mtu.
Sawa.
Yaani sipo tayari kumtaja mtu jina, lakini hujanitajia jina. Umeanzaje hapo? Umeanza mikataba ya.
Sijataja.
Na nikakutolea mfano kwenye ndoa, yani nimetoka kabisa kwenye habari za muziki. Unaona? Sio kanitia nani tena, ukanitia kiyunguyungu kwa watu. Umeelewa vizuri? Mimi ni msanii mdogo tu wa kawaida ndugu yangu, maisha yangu haya ya kupita mitaani. Sitaki hata tabu mimi kwenda kutia tabu kwanza mambo kutokanana katika ma Instagram sitaki ndugu yangu. Nimekwambia hivi, narudia tena na urusha kipande usikikate kwa tafuta ugomvi.
Sawa. Riski kati.
Utakuwa unioji tena.
Yeah.
Nasema hivi, mkataba ni makubaliano. Umeelewa? Ukikubali lile swala linapita. Usipokubali lile swala halipiti. Sawa eh? Hilo ndio swali la kimkataba. Lakini hata kama ukisema unitajie Harmonize, mimi nitakwambia si aliondoka, yale masharti ya malipo ya ule mkataba si alilipa.
Alitimiza.
Biashara si imeisha hapo. Una ugomvi tena?
Hapana.
Basi ulikubali masharti ya mkataba, ukawa unapewa zile hela asilimia 60. Tumemaliza. Sawa? Umeondoka. Lakini hata hivyo vitimbi alivyokuwa anavisema kama ni vya kweli vile vile navyo vile sio vizuri. Tunarudi upande huu sasa kwamba unaagwa na mtu, bwana mimi tayari nataka niondoke, masharti yenu hayo hapo nimemaliza, kwa hiyo niruhusuni.
Nimeweza.
Kwa hiyo ukiruhusiwa ni vizuri, usiporuhusiwa ukiwekewa vigingi navyo vile vinakuwa si vizuri. Kwa hiyo si vizuri kulalamika mkataba ambao ulikubali, si vizuri kumbana mtu wakati kashakupeni hela, makubaliano kashayalipa yote, afu nyinyi mnaenda kumbana nayo, si vizuri.
Changamoto. Makubaliano yenu.
Kwa hiyo pande zote mbili, kama kuna ukweli ndani yake Si vizuri, labda nijibu hivyo.
Bwana wala Anko Zumo kama una degree 8 hivi.
Hapana, hapana, hapana.
Za kujibujibu maswali. Wewe nimeenda kiprofessional sana.
La bwana, mimi nimejibu kwa kutokana na jinsi ambavyo umeniuliza, na unaambiwa swali utakapouliza ulielewe. Unaona eh? Na ufanye vile ambavyo ujibu kwanza.
Ndio ujibu kwanza, sure.
Kwa hiyo mimi ndio nimekwenda hivyo ndugu yangu, sina degree yoyote. Mimi elimu yangu nimesha form 2, nimefeli kwenda form 3.
Sawa. Hichi tunachokiona kwenye muziki, haya makundi ambayo tulikuwa tunazungumzia muda sio mrefu. Lakini sasa hivi hapo kwenye comedy, sababu ni nini? Alafu nakuja sasa kukupa evidence.
Ah, sawa. Kikubwa mno kukutanisha makundi ama kumkutanisha mtu na mtu, kumpambanisha. Malengo ya kwanza kabisa kabla ya yote, watu wanataka kitu gani kitambe mjini. Na hiyo tusipokuwa makini tunaweza tukajikuta tunajiingiza katika magomvi ya watu ambao wao wanaelewana. Unaona? Tukatiwa ujinga maana yake sisi wapenzi watazamaji. Unaona? Hiyo ni moja. Lakini chengine ambacho nimekiona mimi katika makundi kwenye kuvurugika. Hakuna kundi lisilokuwa na unafiki, hakuna kundi lisilokuwa na maneno maneno. Hata kwenye familia si mnakaa kundi. Tanzo maneno mjomba kamwambia shangazi, shangazi mjomba, mmegombana. Maneno maneno. Kwa mfano mimi na wewe tunakutana kwenye kazi. Tukikutana uwanjani, mwanangu mwenyewe vipi ni aje poa. Ukiwa na harusi yako nichangie, grupu lako la harusi tunachanga. Kwa hiyo mimi nitakapokufa utasema bwana yule ni ndugu yangu, yani hamna kosa hata moja.
Mtu wangu karibu sana.
Umeona ehe. Kwa hiyo makundi jinsi maisha yenu bwana, tukutane tupige kazi. Unaona eh? Mnapiga kazi, mkimaliza kazi mnaondoka. Mikataba ishasainiwa, kila kitu kishafanyika mle. Hakuna sababu yote ya kuruhusu maneno maneno. Tukija kwa upande wa maneno maneno. Cha pili chengine, pesa. Hapo ndo pana balaa, kwa sababu hapo hata unagombana hata dada zako ujue eh? Kama ni pesa katika kundi lazima kutakuwa kuna mmoja anaonekana sana kuliko wenzie. Unaona eh?
Nyota.
Nyota. Yule naye anatakiwa atengenezewe mazingira ya kuzidi kwenye pesa. Haiwezekani kwamba huyu anaonekana vizuri sana alafu baadaye mgao mmoja yule mmoja anaona bora mimi nijitenge. Unaona eh? Bora mimi nijitenge nifanye yangu mimi mwenyewe. Unaona eh? Kwa hiyo mazingira ya pesa, uwekaji wa pesa lazima huyu atazidi, lazima kwa sababu anaonekana sana atazidi. Sehemu hivi huyu anaonekana kidogo atapata kidogo. Unaona eh? Hivyo yani. Lakini chengine kusikiliza maneno ya watu wa nje.
Watu.
Ehe, watu wa nje. Umeona eh? Watu wa nje anakuja mtu ana akili zake anakupanga vizuri na kutengenezea plani, wewe unatoka unachukua yale unayaingiza ndani alafu unayaharibu. Eh. Lakini zingine zile fitina za mtu mwenye kundi fulani au mwenye jambo fulani ambalo linafanana. Umeona eh? Labda huku kunaweza kukawa labda na Tip Top Connection, huku kukawa labda na TMK. Unaona eh?
Umenielewa sasa.
Ya TMK anasema kwamba hii Tip Top mbona inaniumiza kichwa. Umeona eh? Kwa nitengeneze mazingira ya kuibomoa ili ibaki TMK peke yake. Ama atokea Tip Top naye aseme hivyo hivyo, mbona TMK inaniumiza kichwa? Ngoja nitafute mazingira ya kuibomoa ili ibaki peke yangu. Kwa hiyo huko ndio sababu ya malumbano mengi ya makundi.
Sawa. Kidogo nyinyi ambao eji kidogo imeendaenda, mnakuaga hakuna hamnaga mambo mengi sana. Lakini hawa wadogo zenu ambao kidogo umri wao kama wetu wanakuaga na vimambo mambo sana. Wewe wote ni wadogo zako, mimi najua sana, na ni watu ambao wanaonekana upo nao karibu. Kina Diamond, Durivani, kina Joe Master na wachekeshaji wengine ambao wanarika kama ya kwangu, wanaeji kama ya kwangu. Hao bwana wanaonekana wanagombana gombana sana. Wanagombana sana. Hata juzi nimeona kupitia TV fulani hivi wanarushiana maneno, bwana mimi mkali, mimi mkubwa kuliko wewe, kwanza angalia numbers na nini. Lakini mwingine naye anakwambia Duli, huyo mimi namtaja Duli, naye anamwambia Diamond kwamba mimi nakuzidi kila kitu, yani wewe umenzidi tu followers, lakini mimi nakuzidi kila kitu. Hivi huwaga tukikaa nao karibu, kila mtu kwa muda wake, huwaga tunawakumbusha kuhusu hili bwana, kuna leo bwana, leo tupo hivi, lakini kesho atakuja mtu mwingine, kwa tusifanyane mambo kama haya. Tunamwambiaje?
Kwanza kabisa mimi sio mzungumzaji wao, najibu ya sio msemaji wao, lakini najibu swali ambalo umeniuliza.
Sio msemaji
Vile vile mimi wao nimewazidi umri, lakini sio sanaa.
kabisa,
Wenzangu wamenitangulia. Kwa hiyo mimi wale kisanaa wakubwa wangu.
unakubali kabisa.
Dulvani nimemkuta, nakubali kabisa. Diamond nimemkuta bwana. Nani mwingine? Oscar ndo kabisa kanifundisha kazi. Nani mwingine? Sema sasa sijajua yule J Master sasa sijajua kwamba nimemkuta sikanikuta, lakini vile vile naye ndugu yangu Kanikuta vile?
Joma yule atakuwa amekukuta. Amekukuta.
Lakini vile ni ndugu yangu. Sasa hilo swali lako nalo majibu yake sasa inabidi tutumie akili mimi na wewe. Nikuulize swali. Tuweke hawa pembeni kwanza. Sawa eh? Turudi kwa wakongwe wetu. Unamfahamu vizuri Alikiba? Ushakuonana naye?
Ali nishaonana naye.
Alisha kukutolea ujeuri labda?
Hapana.
Upo eh? Kwa hiyo kwa Alikiba wewe mwema kwake, si ndio?
Hapana. Fresh. Noma sana.
Diamond ushakutana naye?
Shakutana naye mara nyingi.
Kashawahi kukuletea dharau?
Hapana.
Kwa hiyo kwa Diamond wewe kwake ni mwema.
Mwema.
Unaona eh? Lakini unakuja kusikia Alikiba na Diamond wana mabifu. Unasikia hiyo kitu eh? Unaona eh? Haya. Diamond ana mafollowers kibao. Alikiba ana mafollowers kibao. Umeelewa eh? Ina maana mpaka mtu unamfollow umependa kazi yake. Umeelewa? Kwa hiyo katika followers milioni 10 na ngapi Diamond?
13.
13 sijui ya. Ina maana wote wema. Yaani wote muone Diamond mwema.
Hapana.
Kasoro tu Alikiba tu. Au katika followers 7,000 zile za Alikiba, milioni 7 zile za Alikiba, wote na Alikiba mwema.
Laki milioni 7.
Kasoro tu Alikiba na Mondi ndio wabaya tu. Unaelewa vizuri hapo? Maana yake ni kwamba ikiwa Alikiba ni mwema basi mwema mpaka kwa Mondi. Na kama Diamond ni mwema basi ni mwema mpaka Kiba. Isipokuwa hivi vitu inabidi tutulize akili, tujiulize kwamba haya ni mazingira tu ya kutaka yani sisi tuone namna gani vipi yani kunogesha mziki. Lakini hata mimi nimekutana na Alikiba mwema, Diamond mwema. Sasa kwa nini Alikiba wao wabaya? Hapa si kweli, haya mambo ya kazi, mazingira yametengenezwa ili mradi sisi tuone. Kwa hiyo tunarudi kwetu sasa kwa kina Diamond. Diamond mtu mzuri, unakubaliana na mimi. Dulovani mtu mzuri, unakubaliana na mimi. Unaona eh? Wale wa bwana kuniambia mimi kwamba wana magomvi, mimi nakataa. Yani nakataa kabisa. Wananogesha tu kazi, hamna mtu mwenye magomvi pale. Ugombane na mtu kwa lipi ndugu yangu?
Neno la mwisho tunaweza tukawaambia mashabiki wa Jua Kali, lakini pia mashabiki wa Anko Zumo ambao daily day after day pia wanampigia kura na nini, tunaomba nini?
Kwa kipindi hiki mimi sina neno jingine zaidi ya kusema tu kwamba mnipigie tu kura ili niweze kuchukua hiyo tuzo. Tukamilishe ndoto zetu, tutafurahi wote kwa pamoja vile vile. Mungu awabariki.
Neno la mwisho la busara sana ambalo nahisi hata mashabiki wakilisikia itakuwa vigumu sana hilo neno kutoka kwenye vichwa vyao. Kutoka kwako.
Aisee, maneno yapo mengi sana sasa sijui lipi. Yaani alijanijia.
Moja.
Labda niwaambie kitu kimoja. Hilo tena sasa sio neno moja, sijui muda unatosha.
Wewe malizia hilo neno tutakuwa tumemaliza.
Ni kwamba kuishi sehemu na kusaidiwa ili ufikie malengo yako, lazima kutakuwa na changamoto za hapa na pale. Unaona eh? Lakini angalia, je, mimi nimekifuata nini pale? Nimefuata kipaji. Unacho? Ninacho. Endelea na kipaji chako, mengine yote achana nayo. Au sio?
Sawa.
Ya, mimi nimeenda kuishi kwa shangazi. Sasa hivi tuna ugomvi na shangazi hivi nini? Je, ulienda kwa ajili gani? Nilikuwa nataka nisome. Umesoma? Eh. Umefaulu? Eh. Upo wapi? Nipo kazini. Unapata mshahara? Eh.
Au mengine?
Achana nayo. Au sio? Yani mimi neno langu ndio hilo kwamba unavyoishi kwa mtu havikosi vitu vya hapa na pale. Umeelewa eh? Yaani sawa sawa na kusema nilikuwepo nimemkuta anaumwa nikampa dawa mimi. Na maana usimpe dawa si akijakufa. Na maana wewe kwani muuaji? Sio muuaji, au sio? Oh, mimi bwana nimemkuta ana njaa nikampa chakula mimi. Kwani sisi tunaambiwaje sote?
Nimekuta amekonda sana.
Nimekuta anakuwa sana chakula kanenepa. Unaona eh? Sasa ulikuwa unataka umwache. Unaona? Huyo jambazi tu kwa jela anapewa chakula ndugu yangu. Hautakosa kumpa chakula ndugu yako? Haiwezekani.
Wala labda kwa kumaliza kabisa, Anko Zumo anamaanishaje kwamba kila mafanikio ya mtu yanatokea kwa mtu fulani. Mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Voice Magic Attraction, that's my name.